Mazee, karibuni kwenye episode nyingine hapa kwa RIQSKITS. Ningetaka tu discuss mambo muhimu. Life place yoyote ulipo ya kupelekaje, maanake imefika extent ambayo life saizi haieleweki. Life imekuwa ngumu na bado sisi wananchi tunaendelea kuteseka. Yaani kila mtu analambwa na life kifulani. Last year tu hapa tulikuwa na kura, tulikuwa tunapiga siasa, tumechagua viongozi wenye tulikuwa tunastahili. Their target as per their campaigning period was to make things easy for us. But as it happened, no, kila mtu anajua. Ndio maana nasema kila mwananchi analambwa na njia nyingine ama nyingine. Kwa mfano, Hustler Funds imekuwa ni ngumu kupata. Sababu saa hizi sukari yenyewe kilo 1, kilo 2 ni 450. Ukienda pale kuanzia Hustler Fund unapewa 500. Hiyo 500 uliambiwa ni pesa ambayo unaweza pewa kuanzisha biashara. So niambie, umepewa 500 kuanzisha biashara, alafu kwenda kununua sukari pia ndo uanzishe hata maisha yako pale nyumbani uweze kula kitu, yani kitu unataka unapata ni 450. It's not realistic, it's not possible. So hapo kidogo hesabu haingiani. Hesabu haingiani. Nataka uimagine, lakini ni ngumu kuimagine. Acha tuingie kwa reality. Time ya campaign tuliambiwa tunafanya kila kitu ndo tuhakikishe mama mboga na wasi wa bodaboda life haitakuwa sawa, yani hustlers wa chini. Ni sawa, tuliamini na tukakubali, tukapeana kura. Saizi mama mboga analia, sukari haizi nunua, kibanda yake imefungwa sababu hana pesa ya kulipa kanjo, unaona? Na juu ya hiyo gava yenyewe inatafuta vile itamuongeza tax juu ya hizo vitu zenye hana. Usisahau msee wa bodaboda pale anashikwa ama wanaambiwa they register their boda boda afresh. Wakati mwingine inahitajika dodo wenye hawana. Akijaribu kutafuta tuseme kwa mfano Hustler Fund aweze kujiendeleza, anapata Hustler Fund anapata 500. 500 itakusaidia vipi? Tukue tu realistic. Hata wewe saizi mahali ulipo kama mtu mzima ukapewa 500, utaanzisha biashara gani na 500? Pengine ununue kitu ya kula, na inamaanisha ukinunua kitu ya kula leo, kesho lazima uende kibarua utafute mahali utatoa pesa ya kula kesho na pia kulipa ile deni, which is almost impossible. Cause kama 500 na kununulia sukari tu, tuseme hata umenunua kilo 1 ni 200, unga nayo imepanda ni 200. So 500 it's nothing.